Mbunge wa jimbo la Nachingwea Elias Masala amesema ipo haja kwa serikali kuendelea kutoa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa vigezo vilivyokuwa vikitumika awali ili kuondoa mkanganyiko unaoendelea. Masala ameyasema hayo leo alipokuwa akichangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2017-18 bungeni mjini Dodoma.
Yako marekebisho, yako mapungufu tulishayazungumza hapa mwaka jana, lakini kuna umuhimu sasa wa hiki ambacho kinafanyika sasa hivi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Elimu na serikali kwa ujumla lazima ichukue jitihada za makusudi kuingilia kati ili kuhakikisha watoto wa wakulima ambao leo hii wanafukuzwa mavyuoni bila sababu za msingi wanapata mikopo ili waweze kupata elimu ambayo hawa ndio tutakwenda kuwatumia baadaye katika viwanda ambavyo tunasema tunataka kwenda kuviboresha.
Mbunge Masala ametoa wito kwa serikali kuiangalia upya bodi ya mikopo ili ufanisi uweze kuonekana.
Sasa hivi wamekuja na vigezo ambavyo vitaenda kuwabana watoto wetu kwa kiasi kikubwa sana. Wametengeneza fomu ambazo kimsingi ukiangalia kwa undani vigezo ambavyo wanaenda kuviweka bado haviendi kumsaidia mtoto wa mkulima ambaye kwa kweli sehemu pekee ya kukimbilia ni katika serikali ili waweze kupata mikopo ambayo itaenda kuwasaidia kuzalisha wasomi katika nchi yetu.
Masala ameshauri kuharakishwa kwa fedha za wakulima pindi wanapouza korosho zao kwenye minada.
Leo hii tunazungumza, mkulima anapima korosho yake kilo moja shilingi 3,000 mpaka 800. Hili ni jambo zito, ni jambo kubwa, lakini wito wangu, naomba tuharakishe swala zima la malipo kwa wakulima wetu mara baada ya kuwa minada imeshafanyika. Leo hii nazungumza kwenye wilaya yangu ni zaidi ya siku 8 mnada umeshafanyika, bado wakulima wanaendelea kupata shida, malipo yao hawajapata, na hii itaenda kupelekea choma choma kuendelea kuwadhulumu wakulima, kitu ambacho serikali tayari ilishapiga hatua katika eneo hili.
Kuhusu utendaji wa bodi ya mazao mchanganyiko, Masala anasema
serikali inapoteza mapato mengi sana katika eneo hili. Ukiondoa korosho ambayo leo kwetu imekuwa ni uchumi mkubwa, bado tuna mazao kama ya ufuta, tuna mazao kama ya mbaazi ambayo mwaka jana na mwaka huu tumeuza kwa bei ya chini sana, na hii ni kwa sababu bodi ya mazao mchanganyiko haifanyi kazi. Serikali inapoteza kodi hapa, halmashauri zetu zinapoteza kodi, lakini wakulima wetu pia wanakosa fedha nyingi ambayo tulifikiri ingeweza kuwasaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unapokwenda kujumuisha, unapokwenda kushauriana na wenzio, tunaomba katika eneo hili tusaidiane na watu wa Wizara ya Kilimo ili tuhakikishe bodi ya mazao mchanganyiko inafanya kazi ili tuweze kukusanya kodi zaidi ambayo itasaidia katika eneo hili la kilimo.
Aidha, ameitaka serikali kuharakisha kupeleka pembejeo za kilimo kwa wakulima, kwani msimu wa kilimo umekaribia, lakini pembejeo bado hazijawafikia wakulima.
Hatuwezi kujadili kuwa na viwanda kama hatuwezi kujadili namna ya kuwa na kilimo bora, na kilimo bora tutakipata kwa kuwapelekea wakulima pembejeo kwa wakati na vitendea kazi vingine ambavyo vitawasaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nafikiri ni muhimu tuishauri serikali ili iweze kuboresha katika eneo hili ambalo kimsingi litakwenda kuwasaidia wakulima wetu.
Peter Edson, Mwananchi Digital.